Hamjambo popote pale mlipo, karibu sana katika shughuli zetu za leo za Kiswahili ambazo ni za elimu ya watu wazima. Leo hii katika elimu ya watu wazima ningependa tujifunze nyakati. Kumbuka katika somo letu la hapo awali niliweza kueleza kwamba kuna nyakati tofauti tofauti katika lugha ya Kiswahili. Nami leo hii nimeona niweze kuzungumzia ama kufunza kuhusu wakati uliopita. Wakati uliopita, kumbuka, hutumia kiambishi li. Kwa hivyo ni vyema tuweze kutambua kwamba wakati uliopita li, kwani li ni kiambishi ambacho kinawakilisha kwamba jambo hilo ama kitu kiliweza kutendeka wakati ambao tayari ulipita. Basi ni vyema tufahamu ya kwamba wakati uliopita hueleza kitu au vitu, hueleza kitu au vitu vilivyotendeka ama vilitendeka hapo awali. Basi kumbuka, awali huenda ikawa ni juzi, jana, mwaka uliopita, zama za kale, wiki iliyopita na kadhalika. Basi unapozungumzia wakati uliopita, kumbuka ni vyema uweze kuzingatia kiambishi li katika mazungumzo yako, manake ni kitu ambacho ama vitu ambavyo vilitendeka hapo awali, mwaka uliopita, zama za kale, wiki iliyopita, siku iliyopita ambayo za kuwa jana au juzi na kadhalika. Ni vitu vipi ambavyo wewe unavifahamu ambavyo huenda vikawa vilitendeka hapo awali? Kwa mfano, waweza sema alisema. Mifano, alisema. Neno alisema liko katika wakati uliopita, manake tuna kiambishi li. Alisema, alikuja. Alikuja. Mfano mwingine, alikusalimu. Alikusalimu. Tulisoma. Waliimba. Nilipata. Nilikupa. Nilikula na kadhalika. Kumbuka wakati ambapo unataja maneno kama haya: alisema, alikuja, alikusalimu, tulisoma, waliimba, nilipata, nilikula, nilikupa. Maneno haya yatakuwa yapo katika wakati uliopita. Manake ni kwamba vitendo hivi viliweza kutendeka hapo awali, wala sio leo, wala sio sasa. Ni vitu ambavyo tayari vimepitwa na wakati. Basi ningependa tupate mifano katika sentensi ili tuweze kuelewa namna au jinsi ya kuzungumza lugha yetu ya Kiswahili kwa kutumia wakati uliopita, ama wakati ambapo wewe unazungumzia jambo ambalo liliweza kutendeka wakati uliopita. Zama za kale, inaweza kuwa jana, ujuzi, wiki lililopita au mwaka jana na kadhalika. Matumizi katika sentensi. Kina dada waliimba vizuri. Kina dada waliimba vizuri. Basi kina dada hawa huenda ikawa ilikuwa jana au juzi ama wiki iliyopita au mwaka jana au ni zama za kale. Basi tutasema kina dada wale waliimba vizuri.
Kisha sentensi nyingine, yule rafiki yako alikusalimu. Yule rafiki yako alikusalimu. Basi wakati huu ni wakati ambapo ulipita, labda huenda ukawa ulikuwa na ule rafiki jana au juzi, ukapata naye akakupa salamu uweze kumfikishia rafikie. Basi wakati ambapo umemfikia yule rafiki yake, utaweza kumweleza kwamba yule rafiki yako alikusalimu, manake ni kitendo ambacho tayari kimepita. Sentensi ya tatu ama mfano wa tatu, sisi tulikula wali. Sisi tulikula wali. Haijalishi ilikuwa wakati upi, mradi ilikuwa ni wakati uliopita. Bora ni wakati ambao ulipita, iwe jana, iwe juzi, iwe wiki iliyopita, basi tutasema sisi tulikula wali. Mfano mwingine wa sentensi, mwaka jana tulipata fedha. Mwaka jana tulipata fedha. Basi sentensi hii imeweza tueleza vyema kwamba ni mwaka jana, mwaka ambao ulipita, tulipata fedha. Mwaka jana tulipata fedha. Sentensi nyingine ama mfano mwingine wa sentensi, mtoto alilia sana. Mtoto alilia sana. Basi mtoto yule huenda ikawa ni usiku uliopita au jana au juzi alikuwa alilia sana. Basi unaweza ripoti kwa kusema mtoto yule alilia sana, kwani ni kitendo ambacho tayari kimepitwa na wakati. Kwa hivyo itakuwa katika wakati uliopita. Mfano mwingine katika sentensi ni kwamba juzi tulipata wageni. Juzi tulipata wageni, kwani wageni waliweza kututembelea lini? Juzi. Basi tutasema juzi tulipata wageni. Basi natumai katika mifano hii za sentensi umeweza kuelewa vyema namna au jinsi ya kutumia wakati uliopita li katika mazungumzo yako, katika sentensi zako. Nami natumai kuanzia siku ya leo utaweza kutumia Kiswahili ambacho ni rahisi kabisa, ambacho ni rasmi, kwa kuzingatia kanuni ambazo tunatumia kwa kuongea kwa wakati uliopita. Unapozungumza kitu ambacho kiliweza kutendeka zama za kale, mwaka jana, mwaka uliopita, wiki iliyopita, siku iliyopita, juzi au jana na kadhalika, utaweza kutumia kiambishi li katika mazungumzo yako ili iweze kuonyesha kwamba kweli hiki ni kitendo ambacho kiliweza kutendeka ama ambacho kilisha tayari kilipitwa na wakati. Basi kufikia pale, natumai tumeweza kufahamu wakati uliopita. Nami ningependa kupa zoezi ambalo utaweza kulifanya uweze kujiangalia uone, je, somo hili ambalo la wakati uliopita niliweza kulielewa vipi? Basi katika zoezi lako utaweza kutunga sentensi. Utatunga sentensi ukitumia kiambishi li. Sentensi zako basi ningependa ziwe katika wakati uliopita. Tunga sentensi zako ambazo ni sahihi kwa kutumia kiambishi li ambacho kitawakilisha wakati uliopita. Basi kufikia pale, baada ya zoezi, tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza nyakati, hasa sana wakati uliopita. Asante sana kunisikiliza na uwe na wakati mwema.